Grassroots mobilization and broader national appeal.
Na chama cha National Liberal Party NLP kimejitokeza na kulalamika kuwa kuna njama ya vyama vikubwa kuingiza ukora kwenye chaguzi ndogo za Novemba 27. Kiongozi wa chama hicho Augustus Muli amedai kwamba mara kadhaa vyama hivyo vimehadaiwa na vyama ama vimehadaa vyama vya chama cha NLP kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho kwenye chaguzi ndogo zijazo kwa faida ya vyama hivyo vikubwa. Hata hivyo, chama hicho kimesisitiza kuwepo kwenye kinyang'anyiro na kupigia debe waniaji wa viti mbalimbali chini ya chama hicho. Muli amezungumza wakati wa kutoa vyeti vya kuwania nafasi mbalimbali chini ya chama cha NLP.
Sisi kama chama hatuungi mkono opposition, hatuungi mkono one term ama two term. Sisi tuna represent the silent majority in this country ambao wanaona kama wananyanyaswa. These are the candidates who are going to transform this country, who are going to give the new future for National Liberal Party.
We are competing against people who want to take the future of our people into their custody na wafanye vile wanataka. You just get to be ready because if you are going to face any candidate from NLP, Mungu ahurumie because we are not, sisi hatutawahurumia.
We want to promise the people of Kasipul, National Liberal Party and its membership and the leadership, we stand for peace and prosperity. This is only the party under my candidature that stands for the greater interest and for the greater benefit of everybody.